Mkuu na mmiliki wa kampuni ya Wagner nchini Russia ameapa kufanya kila awezalo kupindua uongozi wa kijeshi wa Russia. Saa chache baada ya Kremlin kumshutumu kwa uasi wa kutumia silaha. Yevgeny Prigozhin amesema wapiganaji wake wa Wagner wamevuka mpaka kutoka Ukraine na kuingia katika mji wa Rostov-on-Don nchini Russia. Bwana Prigozhin alisema wapiganaji wake watamuangamiza yeyote atakayejaribu kuwafungia njia. Mkuu wa mkoa huo amewataka wananchi kuwa watulivu na kusalia majumbani. Prigozhin alidai kuwa vikosi vyake vilidungua helikopta ya kijeshi ya Russia, ambayo ilifyatulia risasi msafara wa raia. Hakutaja eneo na madai hayo hayajathibitishwa. Kundi la Wagner ni jeshi la kibinafsi la mamluki ambalo limekuwa likipigana pamoja na jeshi la Russia nchini Ukraine. Mvutano umekuwa ukiongezeka kati yao kuhusu jinsi vita hivyo vinavyoendeshwa, huku Bwana Prigozhin akikosoa uongozi wa kijeshi wa Russia katika miezi ya hivi karibuni. Siku ya Ijumaa, kiongozi huyo wa mamluki mwenye umri wa miaka 62 alishutumu jeshi kwa kuanzisha shambulio baya la kombora dhidi ya wapiganaji wake na kuahidi kuwa atawaadhibu. Hata hivyo hakutoa ushahidi wowote. Mamlaka imekanusha madai hayo na kumtaka kusitisha vitendo vyake haramu. Prigozhin alisema uovu katika uongozi wa kijeshi wa Russia lazima ukomeshwe na kuwapa kupigania haki waliowaua vijana wetu na maelfu ya wanajeshi wa Russia katika vita vya Ukraine wataadhibiwa, alisema katika ujumbe wa sauti uliowekwa katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Na waomba msipinge. Yeyote atakayefanya hivyo atachukuliwa kuwa tishio na kuangamizwa. Hii inajumuisha vizuizi vyovyote na usafiri wa anga kwenye njia yetu. Nguvu ya rais, serikali na polisi na walinzi wa Russia watafanya kazi kama kawaida. Haya si mapinduzi ya kijeshi bali ni maandamano ya haki. Hatua zetu haziingilii wanajeshi kwa njia yoyote ile. Rais wa Russia Vladimir Putin anapokea taarifa za kila saa kuhusu hali hiyo, msemaji wake alisema. Usalama mjini Moscow uliimarishwa siku ya Ijumaa usiku. Katika maeneo muhimu mjini Moscow yakiwemo majengo ya serikali na vyombo vya usafiri. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Russia TASS lilisema. Gavana wa eneo la Lipetsk nchini Russia pia anawaomba wakazi wasisafiri kuelekea kusini. Lipetsk iko karibu kilomita 280 sawa na maili 175 kaskazini mashariki mwa mpaka wa Ukraine na zaidi ya kilomita 500 kaskazini mwa Rostov. Katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram, Igor Atamanov alisema hatua za usalama katika eneo hilo zinaimarishwa kwa kuzingatia hasa kulinda vifaa muhimu vya miundombinu. Katika ujumbe wa Twitter mwishoni mwa Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilisema kwa urahisi tunayaangalia. Ikulu ya White House ilisema inafuatilia hali hiyo na itashauriana na washirika wa Marekani. Jenerali Sergei Surovikin ni naibu mkuu wa vikosi vya Russia nchini Ukraine, ambaye uongozi wake Bwana Prigozhin ameusifu siku za nyuma. Alimtaka kusitisha msafara wa wapiganaji wake na kuwarejesha kwenye vituo vyao. Sisi ni damu moja, sisi ni wapiganaji, alisema kwenye video. Haupaswi kufanya masiara na adui wakati ambao ni mgumu kwa nchi yetu. Vyombo vya habari vya serikali vya Russia viliripoti kwamba FSB, idara ya usalama ya Russia, imefungua kesi ya jinai dhidi ya Bwana Prigozhin, ikimtuhumu kwa kuitisha uasi wa kutumia silaha na kujaribu kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Russia. FSB pia inaripotiwa kuwataka wapiganaji wa Wagner kutotii amri yake na kuchukua hatua za kumkamata. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema katika taarifa yake kwamba ripoti zote za Prigozhin zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii za mashambulizi ya Russia dhidi ya kambi za Wagner si za kweli, ni za uchochezi. Haya yanajiri baada ya ujumbe wa video mwezi Mei.
Ambapo Bwana Prigozhin alisimama akiwa amezungukwa na miili ya wanajeshi wake na kumkashifu waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu pamoja na mkuu wa majenerali Valery Gerasimov kwa kutowapa silaha za kutosha. Siku ya Ijumaa alitangaza kwamba vita nchini Ukraine vilikuwa vimeanzishwa ili Shoigu aweze kuwa kiongozi wa ngazi ya juu wa vikosi vya kijeshi. Rais wa Russia Vladimir Putin naye ameonya kuwa adhabu isiyoepukika itachukuliwa dhidi ya wale wanaogawanya jamii ya Russia na kuongeza vikosi vya kukabiliana na ugaidi. Sasa viko katika mji mkuu wa Moscow na mikoa mingine kadhaa nchini humo. Katika hotuba yake kwa taifa kupitia televisheni, Rais Putin anasema mustakabali wa Russia uko hatarini, akielezea vitendo vya waasi kama usaliti. Bila kumtaja kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin, Putin anasema matamanio makubwa ya baadhi ya watu yamesababisha uhaini mkubwa. Kiongozi huyo anasema baadhi ya Warussia wamedanganywa na kuingizwa katika tukio la uhalifu, bila kutaja wapiganaji waasi wa Wagner. Meya wa jiji la Moscow ametangaza hatua za kupambana na ugaidi zinachukuliwa ili kuimarisha usalama katika mji mkuu. Katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram, Sergei Sobyanin aliandika kuhusiana na yale yanayojiri. Hatua za kupambana na ugaidi zinachukuliwa huko Moscow zinazolenga kuimarisha hatua za usalama. Udhibiti wa ziada wa barabara umeanzishwa. Hali hii inaweza kuathiri shughuli za umma, tafadhali. Zingatia hatua zilizochukuliwa kwa makini.